Mchawi anapotamka kitu kinachoingia ndani yako inaitwa sasa nguvu ya uchawi, kwa sababu inawezekana wewe mahali uliko unatembea vizuri, unajua kuimba vizuri, unaenda kanisani vizuri, lakini ndani yako unateswa na nguvu ya nini? Nguvu ya uchawi. Lakini huo uchawi uliotumwa na nani? Na mchawi, na mchawi naye kaagizwa na giza ama na ufalme wa nani? Wa giza. Sasa unapoingia ndani yako hatuoni ukifanya kazi kirahisi, lakini kuna wakati utajikuta unakuwa na hasira. Kama naongea na mtu, maana yake tayari ndani yako nguvu ya uchawi ama ule uchawi uko ndani yako na unafanya nini? Kazi. Maana yake hapo tunaita huyu mtu ana uvamizi ama amevamiwa na roho ya kichawi iliyotumwa na nani? Na mchawi aliyoagizwa na nani? Na Ibilisi ama nyoka wa zamani. Si kama naongea na mtu. Sasa unaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili, hata kama huo uchawi ulifanyika Marekani, hata kama huo uchawi ulifanyika Marekani, maadamu umeshirikisha jina lako, si kama naongea na mtu, ameliambatanisha na jina lako, kwa sababu hatuwezi kukuroga wewe kama hatuna jina lako. Naongea na mtu mmoja? Haiwezekani, hakuna uchawi wa aina hiyo. Ama kama tunataka turoge kampuni ama tufanyie uchawi kampuni, nataka tutume uchawi kwenye kampuni, tunatuma kampuni. Sasa tunaposema neno kampuni limejumuisha watu wote wanaofanya katika nini, ile taasisi. Hapa tujui majina ya kila mfanyakazi, lakini tunataka tuiwe nini? Taasisi. Kwa mfano wakija hapa wakitaka kufanya uchawi kwa ajili ya kanisa, hawarogi nabii direct kama hawajui jina la nabii. Wanachoroga ni taasisi, kanisa lile linatutesa. Si kama naongea na mtu? Sasa naposema kanisa lile linatutesa, wanaharibu. Kwa hiyo uchawi ukishaingizwa neno kanisa, maana yake umeharibu watu wote wa nini? Wa kanisa. Naongea na mtu mmoja? Naongea na mtu mmoja? Umeshaelewa tafsiri? Sasa huu uchawi ukishaingizwa ndani ya kanisa, matokeo yake ile nguvu ya kichawi itakuwa ipo inafanya kazi kwa kila mtu. Kwa hiyo inawezekana ukamwangalia labda kuhani pale, unajisikia hasira, unajisikia kumchukia, unajisikia kusema huyu mtu mbona kama simpendi, mimi najisikia tu simpendi. Maana yake tayari kuna uvamizi katika ulimwengu wa roho ambao kuna uchawi uliotumwa ambao sisi inawezekana kama hatuna macho ya kiroho hatuwezi kujua kwamba tumevamiwa ama hatujafanyaje, hatujavamiwa. Kwa hiyo hata mtu akija akikukemea anaweza akakwambia, mbona hili jambo unalofanya sio zuri. Wewe unaweza ukakataa ukamwambia, bwana niache, mbona hiki kitu unachokifanya mimi kinapendeza tu, yaani machoni kwako kinapendeza, lakini kwa Mungu ni chukizo, kwa sababu kuna uchawi huko ambao umebadilisha. Na huu uchawi una sifa moja. Cha kwanza unachobadilisha, unabadilisha akili ya mtu. Haleluya. Sio kama naongea na mtu. Unabadilisha akili ya nani? Ya hiyo. Kwa hiyo utakuwa unatembea na akili nyingine. Hata kama mchumba wako ni binti, hata kama ni kijana, mtu bosi wako anakupenda, mlikuwa mnaenda vizuri, lakini akatokea mfanyakazi mwenzako akaenda kwenye uchawi, akauagiza uchawi ukaingia ndani yako. Maana yake kinachoishi ndani yako, huyu bosi ataanza kukuchukia ghafla, kwa sababu akikutazama wewe anakosa kibali na wewe, akikuangalia ana ile roho.